Ukuu unaamuliwa na kiwanda kilichokutengeneza. Mtu yoyote ulioko hapa, ubora wa bidhaa unaamuliwa na mtengenezaji. Na kingine ni kwamba wewe haukuumbwa na mtengenezaji mwenye haraka ambaye anaweza akalipua lipua. Na kingine ni kwamba Mungu tayari analo kusudi lake la milele, na ile kusudi nimekwambia ni kama movie. Kwa hiyo alikuwa na nafasi ya kuchagua watu wengi, kwa sababu wakati unazaliwa kulikuwa na watu milioni, mbegu wakati zinatoka zilikuwa milioni 300. Maana yake kulikuwa na watu milioni, ukitoa wewe, kulikuwa na watu wengine milioni 299 na 999. Kwa tafsiri ni kwamba hao wote walikuwa wanataka kuiplay nafasi yako. Yaani ile uje kuplay kwenye hiyo script ambayo Mungu amekuwekea. Hao wote walikuwa wanataka kuja kuplay kwenye hiyo nafasi yako. Na hata kama mmezaliwa mapacha, hiyo haimaanishi kwamba wewe na mwenzako mmegawana kusudi. Hapana. Bwana asifiwe sana. Wakati Yakobo na Esau wanazaliwa, tayari kila mmoja Mungu anamuona kama taifa. Ni taifa linalojitegemea. Sio taifa na mji au mkoa. Wote ni taifa, kila mtu Mungu alikuwa anamuona kama taifa. Sasa nimekuambia ukuu unaamuliwa na kiwanda kilichokutengeneza. Maana yake kwenye wale watu wote Mungu aliona anafaa. Imagine wewe umewashinda watu milioni mbili na milioni 299, na laki tisa na 999. Alafu sasa hivi darasani kwa sababu umepata GPA ya 3, wamekuzidi wenzako kama wanne pale juu, unakata tamaa ya maisha. You are joking. You are not serious. Dunia yenyewe ina watu bilioni ngapi? Bilioni 7. Kwa bilioni 7 sema almost bilioni 8. Tukigawanya ile kwa milioni 300 300, sio nyingi sana in fact. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba wewe una uwezo wa kushindana na hao watu. Yaani una uwezo kabisa wa kushindana na hao watu na ukashinda. Una uwezo. Wakati ule ulikuwa ni kambegu tukamjuzi kanaenda kwa mujibu wa wanasayansi. Sasa hivi una akili timamu. Umesoma form 4 umemaliza. Form 6 umemaliza. Na mwaka wa kwanza chuo umepita vizuri. Unashindwa na watu wanne. Eti unakuta mtu amekaa hivi analalamikia baba yake, baba hajanitumia hela za matumizi. Mimi kwa hiyo mimi bwana sioni. Mimi wazazi wangu wananikatia tamaa kwa kweli sioni. Mungu akamfuata Gideoni. Gideoni naye alikuwa na sababu hizi hizi. Akamkuta amekaa. Moja ya sababu za Gideoni, alikuwa anaangalia familia aliyotokea. Akaangalia kwanza ndo familia ya chini kabisa kwenye ukoo wa Manase. Lakini pia ndo familia maskini kwenye ukoo wa Manase. Lakini jambo la pili, kwenye familia yao hata kuzaliwa, achana kwenye ukoo, kwenye kuzaliwa, yeye ndo wa mwisho kabisa kwenye familia. Moja ya kitu kinafanya watu wengi wasiishi kama Mungu anavyotaka ni kile Yesu alimwambia Petro, mwili na damu havijakufunulia mambo haya. Ngoja nikupe ufunuo Yesu alichokuwa anakiongea. Ufunuo wa mwili ni ufunuo wa kuangalia mwili wa nje ulionao. Kusudi lako alipo kwenye urefu ulionao, alipo kwenye ufupi ulionao. Kusudi lako alipo kwenye weusi ulionao, kusudi lako alipo kwenye weupe ulionao. Daudi tungempeleka siku ile kwenye vita na Goliath, tukimwangalia Daudi, kijana mdogo mwenye macho mekundu, hana kovu hata moja la mazoezi ya kijeshi, mchunga kondoo. Kwa mwili wa nje Daudi ukimweka na Goliath, Daudi hafai kupigana na Goliath. Kwa mwili wa nje. Huo ndio ufunuo wa mwili. Yesu alikuwa anasema mwili havijakufunulia, maana yake hujaniangalia kwa namna ya mwili. Lakini pia aliposema damu haijakufunulia, damu tunaangalia familia iliyotokea, ukoo uliozaliwa. Ufunuo wako au wa maisha yako au wa kusudi lako hautokani na ukoo uliotokea. Tukiangalia kwa kawaida tunaweza kusema Yesu alitokea mji wa Nazareti ambapo hakuna mtu mkuu aliwahi kutokea Nazareti. Kwa tafsiri yako hakuna mtu aliwahi kutenda mema au mtu aliyekuwa wa maana aliwahi kutokea Nazareti. Maana yake ukimwangalia Yesu kwa ufunuo alipotokea, kwa sababu damu, vitu vingi unavyovirithi ulivyorithi kwa wazazi wako umevirithi kwa njia ya damu. Kwa maana ni kwamba tukikupima DNA yako wewe na DNA ya baba yako zitakuwa zinafanana, kwa sababu kuna vitu vilikuwa transferred kwa njia ya damu. Sasa ufunuo wa damu ni kwamba tunakuangalia kwa ufunuo wa kule ulipotokea, kule ulipozaliwa, taifa unalotokea. Maana yake Petro hakumwangalia Yesu kwa sababu anatokea Nazareti kwa ufunuo wa damu, lakini kwa ufunuo wa mwili hakumwangalia kwa muonekano wake jinsi alivyo. Muonekano wako unaweza kutudanganya wakati mwingine kuhusu wewe ni nani. Usiuamini sana muonekano wako. Trust and believe the word of God. Liamini neno. Neno lilivyosema, that's who you are. Sasa nirudi hapa kwenye point yangu. Nimekwambia ukuu unaamuliwa na kiwanda kilichokutengeneza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3. Biblia inasema hivi, Mungu akatokea. Alipotokea akasema na iwe nuru. Nuru ilipotokea, tunaambiwa Mungu aliporudi baadaye akaona nuru ya kuwa ni nini? Twende tena Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6. Mungu anafanya kitu kingine tena, Mungu anasema. Na baadaye tunaona kile alichokisema kimetokea kuwa ni nini? Ni chema. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 9. Mungu anatokea anasema kitu kingine tena. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 anasema, anasema, anasema mpaka tunafika mstari wa 31. Tunaambiwa kila kitu Mungu alichokifanya alikiona kuwa ni nini? Kwa tafsiri nyingine ni kwamba tuweke sasa kila kitu Mungu alichokuwa anakifanya ni kikuu. Tuanze Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3. Mungu akasema nuru, na baadaye akaona nuru ya kuwa ni nini? Ni kuu. Haya, weka tena kitu kingine, akaumba akaumba akaona nini? Ni kuu. Maana yake mwisho wa kila kitu Mungu alichokuwa anakiumba kilikuwa kina. Na kwa nini kila kitu kilikuwa kinakuwa chema? Kwa sababu wema ni sifa ya Mungu.
Daudi anasema kwenye Zaburi 118 mstari wa kwanza, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema na kwa maana fadhili zake ni za nini? Wema na fadhili kwa Mungu ni vitu vya milele, ni unchangeable, havibadiliki. Maana ni kwamba chochote atakachokitengeneza kitabeba wema ndani yake. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba nimekwambia ukuu unaamuliwa na kiwanda kilichokutengeneza. Isaya 43 mstari wa 21, ili andiko nalipenda sana na huwa linanisaidia nisiwe na kiburi. Isaya 43 mstari wa 21, Biblia inasema watu wale ambao Mungu amejiumbia nafsi yake ili wapate kuzitangaza sifa zake. Maana yake Mungu amekuumba ili ukaitangaza sifa yake duniani. Kila uliye hapa una sifa ya Mungu umeibeba. Ukiona mtu anaimba, hiyo sauti nzuri ni sifa ya Mungu. Mungu akiamua kuimba ataimba vizuri kuliko mtu yote duniani. Ukiona wewe ni engineer sanifu, wale wasanifu majengo, masuala ya kuchora na kudesign, Mungu ni designer. Angalia alivyo design dunia, angalia alivyo design mawingu, angalia alivyo design miti, design ya kila aina. Maana yake ukiona mtu yote ni designer, ni sifa ya Mungu ameibeba, anaitangaza duniani. Una uwezo wa kuongea, ni sifa ya Mungu. Mungu anaweza kuongea. Kwa hiyo hakuna namna, kila uliye hapa umetengenezwa kwa ajili ya kutangaza sifa fulani ya Mungu. Na kama umetengenezwa kwa ajili ya kutangaza sifa fulani ya Mungu, maana yake Mungu amekutengeneza kwa namna ambayo ni the best, haijawahi kutokea. Kwa sababu Mungu hataki kuonekana kama dhaifu. Mungu hataki kuonekana kama goigoi. Mungu hataki kuonekana kama wa kawaida. Anataka kuonekana kwa namna ya ajabu. Ndio maana moja ya kitu Daudi alipata ufunuo kwenye Zaburi 139 mstari wa 13, wa 14 mpaka 16. Anasema nitakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu. I am wonderful and fearful made. Kwa nini? Kwa sababu aliyenitengeneza ndivyo alivyo. Na ushahidi ya kwamba Mungu amekutengeneza, amekuwekea vitu vyake, anasema Mwanzo 1:26, na tumfanye mtu kwa nini? Kwa sura na mfano wetu. Maana yake Mungu ni mkuu, he is a great God. He is a great God. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba kama alikuwa sura na mfano wake, maana yake amekuwekea ukuu ndani yako. Imagine Mungu anataka kumwakilisha mahali. Mungu anaweza kuchagua mtu ovyo ovyo. Baba anataka, baba Askofu Dickson Kabigula anataka kumwakilisha mahali kwenye mkutano fulani. Unadhani baba atachagua mtu ovyo ovyo? Atachagua mtu ambaye hata kama hana sifa zote lakini ndo anayekaribia. Sasa na Mungu ndivyo. Na ndio maana kitabu cha Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 na kuendelea, anasema Mungu amemtawaza, amempa mwanadamu kwanza taji ya utukufu. Na tuende Mwanzo sura ya 8 mstari wa 4. Anasema mwanadamu ni nani hata umkumbuke? Mtu ni nani hata umwangalie? Lakini anasema umemfanya punde mdogo kuliko Mungu. Maana yake wewe ndio ambaye Mungu akitaka akamwakilisha sehemu yote. Ni wewe ambaye Mungu atakuchagua, sio simba, sio tembo. Na nikisoma kitabu cha Kutoka naona inakuwaje kijiti kinabeba moto. Unajua kabisa kuna mtu alitakiwa kubeba ule moto hayupo. Na huyo mtu alipopatikana kijiti akiwaka tena. Sasa nikwambia umebeba sifa ya Mungu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba Mungu amekutengeneza kwa namna ambayo unaweza kumwakilisha. Na amesema anataka kuzitangaza sifa zake kupitia wewe. Mimi tangu nimegundua kwamba labda ni kama watu wakisema nina uwezo mzuri wa kuongea, kwenye akili yangu inakuja hiyo ni sifa ya Mungu, sio ya kwangu. Wakikwambia una uwezo mzuri wa kuimba, ni sifa ya Mungu, sio ya kwako. Una uwezo mzuri wa kufundisha, ni sifa ya Mungu, sio ya kwako. Utapata wapi kiburi? Saa ngapi utaanza kujiinua? Ni sifa ya Mungu. Yaani mimi ni logo ya Apple imewekwa kwenye simu. Maana yake ubora wa simu, simu isijigambe kwamba ni mimi, kuna ka logo kule nyuma ka Apple. Maana yake kanakukumbusha kwamba manufacturer ni Apple. Wewe simu hujajitengeneza. Uwezo wako wa kukamata internet kila sehemu sio wa kwako kwamba umejitengenezea, ni aliyekutengeneza ndo amekuwekea huo uwezo. Uwezo wako wa storage kufika mpaka terabyte 1 sio wewe umejitengenezea, ni aliyekuumba amekuwekea huo uwezo. Na purposeful ni kwa sababu Mungu anataka sifa zake zionekane kupitia wewe. Na kwa kusema hivi, kila mtu uliye hapa, maana kama umeumbwa kutoka kwenye mikono, kama umeumbwa na Mungu, nisikilize sasa, jambo la kwanza nataka ulijue. Kama umeumbwa na Mungu, maana yake umewahi kupita kwenye mawazo na fikra za Mungu. Imagine umewahi kupita kwenye wazo la Mungu. Yaani Mungu amewahi kukuwaza, mtu wa Mungu. Wakati ambapo Mungu alikuwa anafikiria ni nani tumpeleke mwaka 95, ambaye kwenye miaka 5 mbeleni ataingia, au kwenye miaka 20, 25, 30 mbeleni ataingia kwenye serikali. Wewe ulipita kwenye wazo la Mungu. Yaani imagine tu kwamba kuna siku Mungu aliwahi kukufikiria. Ukapita kwenye wazo lake, kwenye fikra zake, kwenye maamuzi yake. Jambo la pili, tukisema umeumbwa na Mungu, tunamwongelea the best manufacturer ambaye anazingatia ubora na viwango. Na ubora wake hautilii mashaka. Na ni manufacturer asiyekosea. Lakini imagine Mungu hakoseagi. Ndo amekutengeneza wewe. Kuna mtu yuko hapa anaweza anatamani mimi ni bora hata ningekuwa iPhone. Kuna wale watu wanasema mimi ni bora ningekuwa mbwa wa Ulaya kuliko kuwa mtu wa Afrika. You don't know your value. Hujui aliyekutengeneza. Kuna mbwa yuko Ulaya anasema mimi bora ningekuwa Tanzania. Ila tu kwa sababu hujawahi kukaa ukaelewa lugha ya mbwa, ungekuwa unaelewa. Kweli kabisa nakwambia. Kuna mbwa anatamani kuwa wewe. Hata kama anaishi kwenye nyumba, yani hata angekuwa anaishi White House Marekani, haimbadilishi kuwa mbwa, atabakia kuwa mbwa tu. Kwa nini utamani kuwa mbwa wakati Mungu amekutuma umwakilishe? Hey, kuna miwatu inasema mimi bongo bahati mbaya. Mimi Pastor Skaka ukikutana na mshirika wa hivi, mimi baba aniambia unanyosha mkono hivi natawanya vidole naambia nitakuamba. Zaba lile bao lile linajaa uso mzima. Anavimba mpaka kwenye meno. Mathayo sura ya 7 mstari wa 17 na 18. Mathayo sura ya 7 mstari wa 17 mpaka 18. Biblia inasema Hakuna mti mwema unaoweza kuzaa matunda mabaya. Hakuna mti wote mwema unaweza kuzaa matunda mabaya. Manake Mungu aliyekutengeneza ni mwema, ni mkuu, ana nguvu, ana uwezo. Sifa gani ya Mungu unaijua? Na kadri unavyozidi kumjua Mungu ndio utagundua na unazidi kujijua wewe, kwa sababu sifa za Mungu ndo ameziweka ndani yako. Amesema ameziweka sifa zake ndani yetu ili apate kutukuzwa kupitia wewe. Ukijua sifa yote ya Mungu unaweza kujimilikisha. Maana kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Wapi? Mbinguni. Alisema ndivyo tutakavyokuwa. Ndivyo tutakavyokuwa au ndivyo tulivyo. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 17. Anasema kama yeye alivyo kule mbinguni sasa hivi, Yesu alivyo, ndivyo na sisi tulivyo sasa hivi katika ulimwengu huu wa sasa. Kila sifa ya Mungu unaigundua na wewe unaanza kushift. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22. Mungu anamwambia Adamu, Mungu anaongea. Sasa hapa ni ule utatu unaongea. Wanasema sasa huyu mtu amekuwa kama mmoja wapo wetu. Na amekuwa kwa njia gani? Kwa kujua. Pale aliendelea kwa kujua mema na mabaya. Lakini nataka nikwambie kwamba unakuwa kama Mungu kwa kujua. Ukijua anachojua Mungu, umeanza kuwa kama Mungu kwenye hilo eneo. Kwa tafsiri nyingine umeanza kuwa mtawala kwenye hilo eneo. Ukijua anachojua Mungu, maana yake kila anachoweza kufanya Mungu kupitia taarifa alizonazo na wewe utaweza kuanza kufanya. Anasema tunakuwa kwa kujua. So kila sifa ya Mungu unaijua au unapata ufahamu au unaipatia ufunuo, hiyo sifa inaanza kuhamia kwenye maisha yako. Ukijua Mungu haumwi, na wewe utaanza sasa utaanza ku upgrade viwango vyako kwamba I cannot fall sick. Siwezi kuumwa. Ukijua Mungu hawezi kulogwa. Watu mko hapa mnaogopa kulogwa. Mimi kuna maeneo nikienda nawaambia kabisa, nikimaliza kuhubiri nawaambia kabisa mkiweza kuniloga usiku wa leo nawaelekeza mpaka na hoteli nitakayokuwa. Na nawaambia kwa sababu mimi ni mchungaji, ninyoeni kitumishi. Na ninyoa ile msalaba hivi, nakata na hivi. Hawajawahi kuninyoa. Nakwambia ukweli kabisa, hawajawahi kuninyoa. Kwa sababu gani? I know something. I know something. Kwa sababu ngoja nikwambie, physically unaweza kuonekana ni kabinti kadogo. Lakini spiritually unakuwa au wanakuona kulingana na unavyojua. Spiritually wanakuona kulingana na unavyojua. Maana yake the more you know, Mungu akikuangalia anaona mtu amekuwa kama mmoja wapo wetu. Kwa njia gani? Kwa kujua. Maana yake Mungu hakuoni kwa umbo ulilonalo, anakuona kwa taarifa. Ndio maana shetani akimfuata mlokole, haangalii aliongoza sala ya toba lini. Anaangalia anajua nini. Na kama hajui kitu anamchukua mateka. Hata kama physically is a giant, anamchukua mateka. Anakuonea kwa kutokujua. So kwenye ulimwengu wa roho unaonekana kwa jinsi ambavyo unajua. Ukubwa ulionao ni sana ukubwa wa taarifa ulizonazo. So the more you upgrade your mind, the more you upgrade yourself in the spirit. The more you grow big. The more you grow large in the things of God. Jambo lingine ni kwamba nataka ujue hichi kitu kwamba mikono ya Mungu ndio ilimshika Adamu ikamtengeneza kwenye mavumbi. Maana yake mikono ya Mungu imehusika katika uumbaji wako. Mikono ya Mungu. Anasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 11 mstari wa 5, anasema kama usipojua njia ya upepo ni ipi na jinsi ambavyo Mungu anaifanya mifupa kwenye tumbo la mjamzito. Maana yake Mungu huwa anahusika kwa mikono yake kufanya mifupa kwenye tumbo la mama mjamzito. Kwa tafsiri nyingine kwamba wewe umetengenezwa na mikono ya Mungu. Umepita kwenye mikono ya Mungu. Una alama za mikono ya Mungu. Una chapa za mikono ya Mungu. Maana yake you are a great person. Wewe ni mtu mkuu. Hebu sema mimi ni mtu mkuu. Kwa sauti, mimi ni mtu mkuu. Sasa kwa sababu ya kiwanda kilichotengeneza, tulifika mahali tukacorrupt mambo kwa sababu ya dhambi. Tulipo corrupt mambo kwa sababu ya dhambi, Mungu akaja na plani nyingine. Alipokuja na plani nyingine ya wokovu, tulipookoka, Biblia inasema tumefanywa kuwa kiumbe, tumefanywa kuwa kiumbe. Hebu sema kwa sauti, kiumbe. Kiumbe kipya kwa tafsiri nyingine ni kwamba kiumbe ambacho Mungu alikuwa anakiona au anataka kiwe kuanzia mwanzo. Hiki kiumbe ni kiumbe chenye ukuu ndani yake. Hata kama familia iliformat ule ukuu wa mwanzo, lakini hiki kiumbe kimezaliwa kwenye familia ya Mungu. Ni kiumbe ambacho tunaambiwa ya kale yote yamepita. Yote yale ambayo alikuwa anakuzuia usiwe mkuu, yale ambayo alikuwa anakufunika ambayo usingeweza kuwa mkuu kwa sababu ya hayo, yote yamepita. Una advantage mbili za kuwa mtu mkuu. Ya kwanza ni kwa sababu umezaliwa, lakini ya pili kwa sababu umezaliwa kwenye familia ya Mungu. Hakuna mtoto wa Mungu ambaye Mungu anataka awe goigoi. Ndio maana anasema mrisi awapo mtoto siku zote anaendelea kuwa mtumwa. Kwenye ufalme wa Mungu, moja ya kitu unatakiwa uzingatie ni ukuaji wako. Kuzaliwa ni jambo moja na kukua ni jambo jingine. Anasema kwenye waraka kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2, anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili mpate kufanyeje? Sio kushiba, kukua. Maana yake we eat because we want to grow. Kwenye mambo ya Mungu tunakula neno. Ukimkuta mtu anakaa na Biblia yake, akae kwa sababu anataka kutafuta maandiko ya kubishana. Kama ni mtu mwenye ufahamu mzuri, anakaa na neno kwa sababu anataka kukua. Ukimkuta mtu anaamka saa 8 usiku anaomba, haombi kwa sababu mwili unajisikia, anaomba kwa sababu anajua kama sitafanya hivi sitakuwa. We grow through the knowledge. Tunakuwa kupitia maarifa, tunakuwa kupitia ufahamu. Na Biblia imeweka kitu kimoja kwamba moja ya kitu ambacho unatakiwa uwe nacho ni kumuomba Mungu hiyo desire ndani yako. Mimi huwa namwambia Mungu, hii desire ya kulitamani neno lako kama mtoto mchanga iweke ndani yangu. Desire ya kutamani uwepo wako kama mtoto mchanga. Mtoto mchanga akizaliwa hawezi kukaa lisali moja bila kunyonya. Hawezi kukaa dakika 50 bila kunyonya. Hawezi kukaa dakika 30 bila kunyonya. Punde tu baada ya kuzaliwa, wamama wale wanashauriwa hata ikifika nadhani dakika 10, inaweza ikawa nyingi 10, 15 hapo. Maana yake kila dakika 10, 15 utake kuwa na connection na baba yako mbinguni.
Kila dakika 10 au 15 kuwe na scripture inazungumza kwenye akili yako. Dakika 10 15 huo unapokota huko ndani. Unakuta mtu anatembea ni kama volcano iliyotulia ambayo ukiitikisa imekufunika. Eti mchawi aje akuguse. Mtu ambaye unapokota masaa 24. Ketola bashanda la bagada yandos kaparabaya resapalia kata yekata. Kwanza unavyoongea hata mapepo hawaelewi unachoongea. Sakatolia makata yekotola baba zandele baba. Ukierupt unafunika wachawi wote wa mtaa. Tatizo lako wewe ni muoga. Mwalimu akikwambia anakukamata tayari na ibada hauji. Fellowship hauji tena. Wakisema sasa mwalimu amesema tuchange 10,000 na nini na nini, tayari kale kako kazaka ulikuwa ukatoa Jumapili unakapunguza, unaweka kule mwalimu asuka. Anayekuambia atakukamata, wewe tumia mbinu yako. Wewe una advantage mtu wa Mungu. Mambo yakishindikana mwilini una switch rohoni. Wewe una engine za aina mbili. Yaani mwilini imeshindikana, kwenye akili imeshindikana, unahamia rohoni. Wewe unamshikilia kwa njia zote, unamshikilia physically na spiritually. You block everything, una block afya, una block uchumi, una block ndoa, kila kitu unavuruga. Unataka kuniharibia tu mtihani mmoja, mtihani mmoja uniharibie maisha. I block you everywhere. Ukuu unaamuliwa na kiwanda kilicho kutengeneza. Haleluya.